السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, watukufu Islam, ikiwa tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, ikiwa leo ni sawia na tarehe 15 Shaaban, tuzungumzie ahkam wa adabu siyam, hukmu na adabu za funga ya mwezi ambao kwamba utakuwa nasi biaunillahi subhanahu wa ta'ala, mwezi Ramadhan, kwa taufiki ya Allah. Yule atakayejaliwa kufika akumbuke kwamba ndani ya masiku hayo fiha ahkamu wa adabu, ndani yake kuna hukumu na kuna adabu za wenye kufunga. Bisharatun biqudumi shahr Ramadhan, maudhui hii ni bishara ya kufika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu zote ikiwa Allah ataafikia tufike ndani ya mwezi huo ambao tumesalia na siku chache, tutakuwa miongoni mwa wenye kufunga.
Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ama leo aya hii ikishuka ilikuwa ni siku ya Arafa, na Arafa hiyo ikawa iko ndani ya siku ya Jumaa. Ikamshukia Mtume aya hii, ikamshukia Mtume alayhi salatu wassalam akielezwa, alyawma akmaltu lakum dinakum, hakika siku hii ya leo tumekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Bimaana ikiwa ni habari ya kusali ile swala ambayo kwamba ishashuka mafundisho yake imekamilika, hakuna upungufu ndani ya swala wala ziada ambayo ilitarajiwa baada ya siku hii ya leo ipataniwe. Na ikiwa ni ibada ya kufunga, hii ibada ya siamu ndani ya siku hiyo ya Arafa iliposhuka aya hii ilikuwa imeshakamilika ibada hiyo kwa namna alivyozungumzia Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo ikiwa dini imekamilika na Mwenyezi Mungu akawa yupo radhi na Uislamu na vilivyomo ndani ya Uislamu, walikamali hadha dini. Sasa katika ukamilifu wa dini hii wa tamamihi, na ukamilifu wake, yuridu Allahu azza wa jalla min abdihi an yas'a ila al-kamal, anataka Mwenyezi Mungu kwa mja wake mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam kufuatia zile sehemu ambazo kwamba ziko usawa. Kumaanisha sisi Waislamu tunatakiwa tufanye juhudi ya kutafuta usawa katika ibada ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa. Ikiwa ni kufunga, tuhakikishe hii funga inaiga funga aliyofunga Mtume alayhi salatu wasalam, funga waliofunga maswahaba radhiyallahu anhu, sio funga hizi za leo. Kila mmoja kila siku zinapokatika kichwa kinamuuma na iftari. Wale wamama wa Kiislamu sasa hivi wanatia pressure ya kubadilisha curtain za nyumba kwa sababu eti Ramadhani anakuja. Wanatia pressure pale nyumbani, mwezi huu ukiingia, tubadilishe curtain za nyumba yetu, tupake rangi. Kuna nyumba za kupaka rangi saa hii. Ukiuliza kwa sababu ya mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhani. Je, haya ndio waliokuwa nayo Mtume alayhi salatu wasalam? Ama je, haya ndio waliokuwa nayo masahaba? Lakini kinachotakiwa ni kwamba yuridu Allahu azza wa jalla min abdihi an yas'a ila al-kamal, anataka Mwenyezi Mungu kwa mja wake mtume wake Muhammad na kwa Waislamu wote wafanye upesi kutafuta usawa kwenye ibada zao. Wadhalika bil ihsan fi kulli shay, na jambo hilo ni kuhakikisha kwamba Muislamu afanye usawa katika kila ibada. Wa misdaqi dhalika ma rawahu al-Baihaqi wa Abu Ya'la bi sanad hasan an Aisha radhiyallahu anha. Hadithi inatoka na Aisha, Mtume anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda kwa waja wake ama kwa mja wake anapotenda matendo, jambo lolote la ibada alifanye katika njia ya usawa zaidi. Kwa nini tulete topic hii? Kwa sababu wale vijana sasa hivi wanatafuta mbao zile za ludo, wengine watafuta draft, wengine kadi zile za karata. Zote hizi ni michezo za kuiongoa saumu kama madai yao wanavyodai kwamba ile saumu ili asiipate ama ili asisengenye ama ili ajizuie na madhambi ya matamshi na kutazama, wawe bizi kwenye maskani yao wanasukuma nini kete. Sasa hivi itakuwa hakuliwi tena mugoka zile maskani. Kwa hiyo kama hakuliwi tena hizi nyasi, tufanye nini? Mbadala wake tuchezeni draft, mbadala wake tuwe na ludo na bishiri, ama mbadala wake pawe na kadi za karata hizi. Wanapoweka michezo hii ili wawe bize waweze kuzitengeneza zile somo zao kwa madai yao.
Wengineo wataamkia kwenye runinga, akishakuwa amekesha, ana usingizi, akiamka ni saa 4, anakaa kwenye kioo, hata mswaki hatopiga, kuoga huenda pia asioge, akae tayari kwenye TV, anabadilisha kila aina ya channel, akisema kwamba sasa kutoka nje kuna madhambi. Kwa hiyo atabakia pale atazame TV siku yake nzima. Au yule anayemcha Mungu sana atashinda kulala, ima msikitini alale, akiamka mkia swala analala tena, anamkia swala analala, au nyumbani kwao anamshiwa swala tu, tena zote kifika msheni usingizi, ili akiona kwamba ule usingizi ni kutengeneza saumu yake isiharibike. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna Allaha yuhibbu, Mwenyezi Mungu anapenda, idha amila ahadukum amalan an yutqina, anapofanya mmoja wenu jambo la dini na ibada alifanye kwenye njia iliyokuwa sahihi. Wa min al-amal, na katika matendo ambayo yuhibbu Allahu itiqanihi, Mwenyezi Mungu anapenda tekelezwe kwa uzuri, wa ihsanahu ibadatu siyam, ibadatu siyam ni ibada ya funga. Miongoni mwa zile amali ambazo Mwenyezi Mungu anapenda zitendwe kwa uzuri ni ibada ya kufunga. Inatendwa vipi kwa uzuri? Bimaana usiku wake wa Ramadhani na mchana wake ni sehemu za kuamilisha ibada, ni nyakati za kusoma Qur'an. Sasa hii tumeghafilika, kila mmoja labda siku Ramadhani soma Qur'an, lakini wewe unatangulia Shaabani ilikuwa kusoma Qur'ani kweli. Na Mtume ndani ya Shaabani alikuwa akifunga kisawasawa. Akaulizwa na sahaba wake, ya Rasulullah, e Mtume wa Allah, inni araka tasum, mimi ninakuona unafunga sana ndani ya haya masiku ya Shaabani kulikoni hata miezi mingine. Mtume akasema, huu mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao matendo ya mwaka mzima yanakusanywa na kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Matendo ya Muislamu, ibada zake, maisha yake, harakati zake zote zinakusanywa kupelekwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wa inni uhibbu, na mimi Muhammad napenda, an yurfa amali, ziende matendo zangu, ibada zangu, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, ila rabbil alamin, kwa mlezi wa ulimwengu, wa ana saim, aliyakuwa nimefunga. Kwa Mtume alikuwa anapenda kwamba ikusanywe orodha vitendo vyake ndani ya mwezi huu wa Shaaban kupeleka kwa Allah tabaraka wa taala, awe yuko ndani ya nini? Ya saumu, wala sio kuhusisha takhsis maalum kwamba tarehe 15 wa Shaaban ndio mtu afunge, akeshe usiku, asali, asome Qur'ani. Hakuja nalo Mtume hili. Liliopo ni kwamba mtu afunge siku zozote, ni 5, ni 10, ni 15 ndani ya Shaaban, asome Qur'ani kwa wingi, alete istighfar kwa wingi na ibada zinginezo nyingi ndani ya mwezi wa Shaaban, kwa sababu ni mwezi ambao matendo yanakusanywa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume alikuwa akipendelea jambo hili tokee anakuwa yeye amefunga. Hadithi sahihi. Kwa hiyo ikiwa tuko ndani ya Shaabani, tunaelekea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatakiwa Liannahu, kwa sababu yeye duna maarifati hadhihi alahkam, ikiwa hatojua hukumu za funga, yanqus ajru siyam, ujra wa funga zake utakuwa ni wenye kupungua. Ikiwa Muislamu hatofahamu ahkam za Ramadhani na akaipatia Ramadhani heshima yake na akaitukuza inavyotakiwa, basi funga yake itakuwa ujra unapungua kila siku. Naam, amefunga lakini kacheza drafu mchana mzima. Naam, amefunga lakini alikuwa kwenye mkao wa karata mchana mzima, hakusoma Qur'an, hakumswalia Mtume, hakuleta tasbihat, hakuleta takbirat, hakufanya lolote, amekaa tu ukisukuma drafu hivyo mpaka funga kafika jioni. Kisha wale waraibu baada ya kupata tamri tende moja tu hivi tayari kumbe ana rasta yake kwa mfuko. Akishapata tawala maji kuikata saumu yake na kuifungua, tayari anawasha sigara yake anavuta, na huyo ameshinda na saumu. Ama wale ambao kwamba si wavutaji, walaji wa marungi na migoka, wanazifriji, wananunua ule mchana mzima mgoka kwenye friji. Mshakuona hiyo? Siku moja tumetembea pahali, nikihitajia maji baridi, kwa sasa fungua friji uchukue hapo bwana. Nafungua hivi, panaanguka bunda la miraa. Kumbe hata miraa inakwenda na friji. Sasa ikawa Muislamu hii funga yake hii ameshinda nayo mchana kutwa, lakini ikifika jioni kuna bunda zake za migoka ziko huko na miraa zake ameweka kwa friji, amepumzika. Usiku akishamaliza tarawihi ama asiswali, anarudi rasmi kwenye vitu vyake. La siyama wa inna al-ahkam wal adab as-siyam kathira, na ama zile hukumu za funga na adabu zake ni nyingi, hasa almutaalliqa bi shahr Ramadhan, zile ambazo kwamba zinafungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Faminha ma yanbaghi ma'rifatuhu, ziko ambazo kwamba zinatakiwa mtu azifahamu kabla hululi shahr, kabla ule mwezi haujafika. Kuna adabu za funga zinatakiwa Waislamu wazifahamu kabla ule mwezi haujafika, ili ajitayarishe. Faminha ma yahrisu al-abdu alayhi khilal ash-shahr, na kuna zingine ambazo Muislamu anaziendea mbio akiwa ndani ya Ramadhani, kwamba hili nilikuwa silifahamu, kumbe si sawa, na hili nilikuwa nalijua lakini nilikuwa naghafilika, kumbe nafaa kutekelezwa ndani ya Ramadhani. Akawa Muislamu daima yuko mbioni kufahamu zile ahkamu na adabu za funga akiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa minha ahkamu tataallaqu bima baada Ramadhan, na vile vile kuna hukumu zinakuja baada ya funga. Tushafunga Ramadhani imeisha, kuna majambo Muislamu aishi nayo ili kuilinda hii funga yake aliyoifunga. Ziko adabu huko baada ya Ramadhani ambazo atatakiwa pia Muislamu aishi nazo kama bado yuko hai, ili kuhifadhi ibada yake ya funga. Libayani sallama, kama vile alivyobainisha Mtume alayhi wasallam, anna alladhi yasumu, ama ya kwamba yule atakayekuwa anafunga, wala yudbitu siyamahu, lakini hazingatii ile funga. Mtu anafunga lakini ile funga haina mazingatio yoyote, itakuwa yeye hadhu aljui hadhuhu aljuu wal atash, itakuwa jaza yake ni kiu na njaa. Yule atakayekuwa anafunga lakini funga yake hii haina mazingatio yoyote, Ramadhani yake imeingia, yuko hai, lakini Ramadhani hiyo haina mazingatio yoyote. Naam, shinda na njaa, twacheza drafu, tuangalia boli, hapa ni boli la haramu. Naam, leo kwa sababu ya kutoroka Uislamu pia kuna mashehe wanapigia upato boli, wanapigia gumzo boli pia, na yeye ana timu yake. Bwana mmoja Ni shekhe huko Tanzania, anasema mimi si shabiki, lakini timu ya Simba ikifungwa nasikia uchungu. Hashabiki mpira, lakini ya timu yao ya Simba ifanya nini? Ikifungwa yeye anasikia nini? Anaumia. Sasa Waislamu wakaona kwamba badala tukae tu hivi, afadhali kaangalie boli, angalie boli. Inafika pahali Muislamu anasikia uchungu ile timu ikifungwa. Inafika pahali Muislamu roho inamuuma atakapomuona mchezaji amechezewa vibaya, alafu refa hakufanya maamuzi yoyote kanyamazia, yeye pia huko anaumia, ambapo kuumia huku alikuwa anatakiwa aumie wakati salatu alfajiri imemshinda. Ule uchungu anaohisi kwenye mpira akifungwa, anatakiwa alikuwa auhisi atakapokuwa yeye amechezea Ramadhani yake. Lakini yeye kukosa swala sawasawa, kukosa funga ni sawasawa, haina uchungu hiyo, lakini anapata uchungu na hasira mpira anapokuwa timu yake imeshindwa au player anayempenda, kwa sababu kuna wanaume wanapenda player kama watu wa kike. Player anayempenda akachezewa unoko kule, yeye pia anahisi uchungu, bana yuko suspended bana, wiki 2 hawezi cheza bana na injury. Pia yeye yuko anaugua pamoja na yule mchezaji huyu. Badala augue kwa Waislamu wanaokufa wote ndani ya Gaza, yeye anaugua kwa sababu ya mchezaji yuko nje ya benchi. Bana boli hata sina nguvu bana, Messi hayuko bana, yuko benchi bana, hana nguvu. Lakini yeye hajawahi kukosa nguvu anapoona watoto wasio na makosa wanachomeka chini ya mabomu ndani ya mji wa Kiislamu wenye historia nzito ya manabii. Ili alina uchungu Muislamu asikii chochote. Watukufu Islamu, kuna zile ahkamu na adabu anatakiwa Muislamu azilinde hata baada ya kufunga kwake, ikiwa atafika ndani ya Ramadhani. Kalibainisha Mtume alayhi wasallam akasema, man lam yadaa qawla zur, yule ambaye kwamba hatakuja akaacha mazungumzo ya uongo ndani ya funga yake, wala amala bihi, na kufanyia kazi huo uongo, waljahla, na kuacha mambo ya kijingajinga ya kiupuzi. Mambo ya kijinga ni kama sio karata, sasa madraft, ludo na michezo mingineyo. Hii ni ule ujinga, Mtume anasema. Akaja akaacha haya, falaisa lillah, basi hakuna haja kwa ajili ya Mungu, hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, hakuna haja ya yeye juu ya Allah kuacha nini? Chakula chake na kinywaji chake, hakuna haja. Ikiwa sisi ndani ya Ramadhani itakayofika kama tuko hai, hatutosoma Qur'an, hatusimama tarawih ama qiyamul layl. Leo tarawih, ikiwa Mtume alisali na masahaba kuna Mtume wakasali tarawih, wakajiletaleta, Mtume akatoroka siku mbili tatu, akiechelea kwamba isifaradhishwe, akiechelea Mtume kwamba isifaradhishwe. Naam, tarawih si faradhi, lakini je, waalimu wetu na mashehe wetu wako wapi tarawih? Hata wale wanaoswalisha, anaswalisha vya kwanza, akishamaliza rakaa zake basi achana za Juma shaingia peponi huyo, anakaa kule nyuma anacheza simu yake, mwingine anacheza zake na kamera, anakuja kazini, anakuja kazini, swalisha rakaa zake nne, akae kule nyuma, akiwa wazake akosa kurekebisha. Mwingine naye aje rakaa zake nne, watoto wako nje, amalize wa witri. Wangapi wanasali nyumbani mwao ikiwa hawakusali tarawih hapa? Hakuna. Ateka hoja bana, kama tusali tarawih ni lazima, sio lazima, sunna ndio sunna. Ataswali lazima kwa nyumbani. Mfuate nyumbani muombe kwa swali. Sasa anatakiwa Muislamu ikiwa yeye hatoacha uongo ndani ya Ramadhani na kuufanyia kazi, waljahla, na kuacha mambo ya kipuzipuzi.
Fi an yadaa taamahu wa sharaba, kwamba yeye sasa aache chakula na kinywaji, amefunga. Hakuna haja. Umefunga lakini kuna mloko umeuweka kwenye fridge, hakuna haja. Umefunga lakini unacheza michezo yote kuzikuzi, hakuna haja, haina haja. Kwa hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasallam. Kwa nini haina haja? Kwa sababu anatakiwa Muislamu atekeleze ibada hii kwa hali ya uzuri zaidi. Wa min bayanihi, na katika ubainifu tena wa Mtume tunasema man laiba binardishir, yule atakayecheza ludo hizo michezo hizo, fakaannama sabigha yadahu fi lahmi lkhinziri wa damihi, ni kana kwamba huyu mtu amegusisha mkono wake au amepakazia mkono wake kwenye nyama ya nguruwe na damu zake. Sasa ikiwa mchezo huu kule kuucheza ni sawia na mtu aliyeshikashika nyama ya nguruwe na damu za nguruwe, je, ndani ya somo, ndani ya Ramadhani, ikawa badala vidole na mikono ipekue kurasa za Qur'ani, yeye yuko mbioni kusukuma kete za drafu na michezo mingine apekuzi. Sasa hiyo michezo hiyo ni sawasawa mtu kushikilia nini? Nyama za nguruwe na damu zake. Albishara biqudumi shahr Ramadhan almubarak, bishara kwa kuwasili na kufika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fa inna alfaraha bimawasim taat, kwa sababu furaha atakayokuwa nayo Muislamu kusherehekea musimu za taa kama vile Ramadhani, walhazan ala fawatiha, na kupata huzuni wakati Ramadhani inatoka. Amrun qad ittafaqa alayhi almuslimun, jambo hili ni jambo ambalo wameafikiana Waislamu kwamba Muislamu awe na furaha anapoiendea ibada na apate huzuni ibada ile inapoisha. Ramadhani inapokuja Waislamu wawe na furaha, na Ramadhani inapokuwa masiku yamekatika inakwenda zake, Waislamu wahuzunike. Muislamu afurahie dini yake na awe na huzuni anapoona dini inachezewa. Leo Muislamu anaposoma Qur'an akaikosea anacheka, yaani akisoma aya akaikosea anacheka istizaa, kejeli. Sio kwamba eti yale maneno aliyokosea yamemhuzunisha, yeye anafurahia bwana. Sasa tukusoma bwana, tupiga piga hivyo hivyo, yaani hakusoma, kwa hivyo wanakanyaga hivyo hivyo sawa. Yuko radhi, anafurahi kwamba hakusoma Qur'ani, hakusoma Qur'ani, kwa hivyo atakaposoma ni hivyo hivyo. Lakini huyu huyu pamoja na uzee wake na kazi aliyokuwa nayo, kila siku kazi ile anakwenda kuisoma na kuongeza elimu ili aifahamu zaidi, anakwenda kuongeza ujuzi, apate document ile, apate certificate ile, ili apate cheo kwenye nini, kwenye dunia yake na kazi zake za kimaisha. Lakini Qur'ani kuikosea bwana si tatizo. Mie Qur'ani bwana najua zile sura ndogo ndogo. Yaani Muislamu kusema anajua sura ndogo ndogo si aibu kwake, si tatizo kujua yeye Qur'ani sura ndogo ndogo, na akikosea anafurahi. Mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ya An-Nasai an Abi Huraira tunasema atakum Ramadhan, imekujieni Ramadhani. Wale watakaofika bado si kidogo watafika, wakufika, na atakayekuwa hajafika Allah msamehe dhambi zake. Sasa Mwenyezi Mtume anatoa bishara kwa wale watakaofika ndani ya Ramadhani. Bishara gani? Anasema atakum Ramadhan, Ramadhani imekujieni, shahrun mubarakun, tena mwezi uliobarikiwa. Yaani Muislamu na watafika ndani ya hayo masiku afahamu yuko ndani ya masiku yenye baraka, sio masiku ya mchezo haya, ni masiku yaliyobarikiwa. Hata sisi tunasema Ramadhani karimu, Ramadhani karimu ni kauli ya makosa. Mtume anasema.
Tuftahu fihi abwabu samaa, ndani ya Ramadhani milango ya mbingu inafunguliwa. Watughlaqu fihi abwabu jahim, na vile vile inafungwa milango ya jahim ya motoni. Watughallu fihi shayatin, na mashaitani wale wazito na viongozi vya mashaitani vinafungwa. Lillahi fihi lailatun, kisha ndani ya huo mwezi Mwenyezi Mungu ana usiku wake, khairun min alfi shahr, usiku huo ni bora zaidi ya miezi 1000. Lailatul Qadr hiyo tunazungumzia, bishara anaitoa, man hurima khairuha faqad hurim, yule atakayenyimwa baraka na khairi za siku huo, usiku huo wa Ramadhani ambao ni usiku wa Allah, huyu amenyimwa. Watukufu wa Islam, ikiwa bado kidogo kuingia Ramadhani, atakayeafikiwa kufika afahamu yuko ndani ya masiku adhimu ambayo yanahitajia taa, yanahitajia bidii. Tarawehi watu waswali kwa wingi, ikija qiyamul layl watu waswali sana, ikija masiku 10 yale ya kutafuta Lailatul Qadr watu watafute kweli, sio kulala nyumbani kisha usikiza na usiku. Angelifanya hivi Mtume. Mtume alikuwa shadda mizar, akikaza kikoi au kamba sawasawa Ramadhani kila kusonga mpaka mwisho. Sisi ikianza tuko gangari, ikiisha tumekwisha. Wallahu muin wal musaddiq. Watukufu Islam, nikuhusia tena nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kumcha Allah, na tufahamu ikiwa tuko mwisho mwisho wa Shaabani au katikati ya Shaabani, tumcheni Allah tabaraka wa taala, na vile vile tukifahamu kwamba inayokuja ni Ramadhani, atakayeafikiwa kufika na aepuke kila aina ya upuzi, atekeleze mambo ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yupo ndani ya masiku adhimu, yupo ndani ya masiku mazito, masiku ambayo swala moja ya sunna, rakaa mbili za sunna ni sawia na swala moja ya faradhi, na swala moja ya faradhi ni sawia na faradhi 70 za masiku haya ya kawaida. Sasa huo mwezi si wa mchezo, unahitajia maandalizi. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروه يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا على المحاذاة والإمام واعتدال صفوفكم، استووا.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Ahibal fadil, tuwe na subra dakika 3 tu. Jua tuko katika harakati na ni amri ya Allah alituamrisha kwamba fa idha qudiyat as-salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Lakini pamoja na hilo tusikose kumtaja Allah katika shughuli zetu. Ahibati fillah, sisi sote hapa bila shaka hotuba tumesikia, yule ambaye kwa amelala. Haya, tumeambiwa kwamba ni mwezi wa matayarisho, si matayarisho kwamba tutafute stoka ya vyakula tukiweka, tuandikishe mabili ya vyakula, turembeshe manyumba, la, turembeshe amali zetu, matendo yetu tuyazidishe zaidi. Kila amali, si swala, si sadaka, kheri, hata kama ni maneno mazuri pia, kama ulikuwa na maneno machafu pia toa yale maneno machafu, weka maneno ambayo kwamba unajirekebisha ili kuingia ndani ya mwezi ambao kwamba ni wa khairati. Miongoni mwa kheri tunaona nafikiri kuna rangi inapita kule. Yule ambaye kwamba alikuwa anafanya khairati ile, mwanadamu anapanda anashuka, si kiimani, si kifedha, kiafya, kihali yoyote. Unaweza ukapanda na ukateremka, ukawa na afya nzuri tu, unaswali vizuri, lakini baada ya dakika fulani ukasikia umeingizwa kitu hapo, ukaanza kuumia, na ikawa ndio hiyo, na ikawa ndio maisha. Kwa hivyo mfuko wake umefanya nini? Umedorora. Tunahitaji mikebe mitatu ya rangi ya chocolate hiyo, amesema ni 1000. Sio kama yuko mzee yule wa rangi, amesema ni 1000 hiyo rangi kama hiyo ambayo iko hapo mlangoni, hiyo ile ya chocolate, ile mkebe ule, amesema ni 1000 pale kwa maarufu. Kila mkebe ni 1000. Tunataka mikebe mingapi? Mitatu. Kwa hivyo ni Muislamu yupo ambaye kwamba atafanya, atatafuta kheri 1000 tu, mimi mimi mimi, halas. Nani Muislamu ambaye kwamba 1000 upate mkebe mmoja, mwingine wa pili, wa tatu, mikebe mitatu weke kati ni msikiti. Rangi ya msikiti ya kwenye mlango hapo chocolate hiyo, si chocolate kama rangi gani hiyo? Muislamu mmoja 1000.
Mwingine Muislamu mwingine aya 500 basi tujeni. 500 wawili washikane, kile mwingine kama hatuna tuombe dua, si ndio? Mwenyezi Mungu atupatie. Naam, Muislamu mwingine kesho anza kupiga kumaliza hiyo wa pili kati hiyo. Na mwenzetu mwingine alhamdulillah amejitolea kwamba mwingine pia atakuja nayo moja, si ndio? Kile wa pili mwingine tumalize Waislamu 1000 tu. Hizi hii ndio ambapo kwamba unaenda kuiona akhera hii. Hii unaona kuna mtu anatamani nusu thawabu tu, mizani tu, angalau thawabu moja tu aingie katika janna, lakini taakhara. Aseme ya laitani qaddamtu lhayati, laiti ningetanguliza nilipokuwa hai. Waislamu wawili tumalize 500 mara moja. Basi tuchangie shilingi sote shilingi 20 20 tupate kitabu kingine tumalize. Wabillahi tawfiq. Anjo.